Hii ni Jembe Sport, mimi naitwa Ali, karibu tuzungumze na Saleh Ali Jembe kile ambacho tulichokiona jana juzi kwenye uwanja Benjamin Mkapa, Young African dhidi ya Singida Big Star, huku Simba dhidi ya Namungo. Ilikuwa michezo mizuri kweli kweli, atatueleza, ila jana tulienjoy soka. Boss, mambo vipi?
Mambo poa, mambo yanaendelea.
Salama, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Naona jana wanasema Barcelona ilihamia kwa Mkapa. Ilikuwa ni mechi nzuri, tuliona burudani, tuliona ufundi, lakini pia tuliona magoli. Nje watu waliamini ingekuwa ni mechi ngumu sana tofauti na ilivyoenda kuchezwa ndani ya uwanja. Wewe uliamini hiko ambacho watu wengi walikuwa wanakiamini?
Hata mimi nilipoisubiri ile mechi nilisubiri kwa hamu sana. Nafikiri tofauti kidogo tuna watu wengine kwamba mimi sikusubiri mechi kuona ya Yanga anafungwa au lazima Singida atashinda, au sikusubiri ile mechi kwa sababu najua lazima Yanga atashinda. Mimi kawaida huwa naangalia mechi lakini huwa sina matokeo. Kwa hiyo nilikuwa nimetamani kuona mechi ya ushindani, na kwa sababu Singida Big Stars tumewapa nafasi ya kuwa moja ya timu kubwa, timu zenye ushindani, na niliona mechi yao dhidi ya Simba walicheza kwa juhudi na maarifa. Walicheza kama wakubwa, walikuwa na mechi ya kuwa wamejiandaa. Kwa nataka nione wataweza pia vipi kwa challenge mabingwa watetezi. Lakini mwisho tumeiona mechi jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kama timu ya ligi kuu ikicheza timu ya daraja la kwanza na ikiwezekana ya daraja la chini kabisa. Na kwa kweli sitakuwa na hamu tena kusubiri mechi ya Singida, yani kwa juhudi vile, yani kutaka kuona Singida watachezaje. Badala yake nitakuwa nikiangalia au nikichukua ni kama timu ya kawaida, ile kwenda kuiweka ni kama one of the big team. Nafikiri bado inawezekana usajili wao ulikuwa ni mkubwa, lakini ni timu ambayo inatakiwa kubadilisha mentality kidogo kwenye kucheza, kwa sababu hata kwenye mechi ya Simba nimeona watu wanasema bwana Yanga na Singida ni ndugu na kadhalika, lakini hata Simba wao wangekuwa makini, licha ya kwamba Singida walikuwa wako nyumbani, basi walikuwa na nafasi ya kuwafunga hata mabao mawili au matatu, lakini Simba wao wenyewe hawakuwa makini kwenye umaliziaji. Kwa hiyo sioni hiyo logic ya kwamba Singida walipa Yanga na kadhalika. Badala yake katika mechi hiyo Yanga walicheza kikubwa na Singida walicheza kitoto.
Yanga walicheza kikubwa, lakini Yanga wanaonekana walikuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya goli 4, isipokuwa wanasema walitengenezwa tu heshima ya kuwaheshimu Singida Big Stars. Uliona nafasi Yanga kushinda zaidi ya goli 4?
Unajua, kwa timu kama Yanga wakishapata angalau mabao matatu wakaongoza, ikiwa mfano kwa bila, hawahitaji kutumia nguvu nyingi sana, kwa sababu ukumbuke pia Yanga wana mechi zinafuatia na wametoka kwenye fatiki kubwa ambayo kwa mfumo wa Yanga waliokuwa nao kwa msimu uliopita hawakubahatika kufika kwenye level hii ya michuano ya kimataifa. Kwa pressure ile ya michuano ya kimataifa, kusafiri zile safari, maandalizi ya kujiandaa mechi za kimataifa, kurudi kucheza mechi za ligi ambazo zimekaribiana, hawakuwahi kuwa nayo. Kwa fatiki lazima itakuwa inawatafuna. Kwa Yanga wanaposhinda bao mbili tatu, kama inawezekana kuongeza wakaweza kufanya. Kama si lazima sana, hawana sababu ya kung'ang'aniza kufunga hayo mabao mengine, kwa sababu utaona hata kocha Nabi jana baada ya kuona wana kiasi cha mabao ambacho wanaona kabisa kina uhakika kuwapa ushindi, wakaondoka na point tatu, baadhi ya wachezaji alianza kuwapumzisha, jambo ambalo ni zuri kwa sababu Yanga lazima waangalie mechi zinazokuja na zinazokuja, kwa sababu kuna mechi nyingi zinakuja hivi karibuni na zitakuwa ziko karibu karibu. Kwa hiyo swala la kusema walitengeneza heshima, sijui, nafikiri ni maneno ambayo yanatoka jukwaani, lakini kiufundi ukiangalia mimi naona tofauti.
Kagere anapata nafasi tatu kwenye mchezo, anafunga moja, moja inakula mwamba, moja inatoka nje. Hii ina maana gani na Mayele huko anafunga hat-trick?
Kwanza kwa miaka hii 6 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mimi namranki Kagere kama mshambulizi hatari zaidi wa pili baada ya Hamisi Jocelyn Tambwe ambaye mimi ndo namuona hatari zaidi, na hizi ni takwimu zinazotokana na mabao ya kufunga. Namweka Mayele nambari 3 kwa sababu tumemuona msimu uliopita na msimu huu. Inawezekana nimewatanguliza Tambwe na Kagere kwa sababu wao wamekuwa na misimu mingi zaidi ya Mayele. Huenda kama atakuwa na misimu mingine miwili hapa Tanzania, naweza nikasema labda naye atawazidi au vipi. Lakini Kagere nikimwangalia kwa sasa kidogo kuna shida. Nafikiri naweza kusema uwezo unapungua, amekuwa na shida ya kulenga. Uliona mechi yao ile walicheza kule Karatu pia. Alifunga bao pekee lakini alikosa bao la wazi kabisa akiwa amebaki beki tu langoni akampa ule mpira. Hata jana ile bao achana ya gonga mwamba hiyo nyingine aliyokosa, nilikuwa naamini ni Kagere angekuwa yule wa enzi zile yuko on fire katoka Gor Mahia anacheza Simba, angeweza kufanya vizuri zaidi. Lakini Wanasema wakati ni ukuta, kuna kipindi mambo yanabadilika, wanatakiwa ukubaliane nayo. Kwa unaweza ukasema kwa heshima zote kwamba taratibu unaanza kuona kiwango cha Kagere katika swala la target ambayo tulikuwa tunamsifia sasa inakwenda inaporomoka, na hii ni swala la umri na muda wenyewe, lakini bado niseme ni mshambuliaji ambaye tunaweza tukasema tunampa heshima yake kutokana na aliyoyafanya nyuma.
Unbeaten watu walisema ingetakiwa kuisha kwa Kagera, lakini baada ya kuvuka kwa Kagera wanasema unbeaten itaendelea mpaka dakika 90.
Unbeaten haisubiriwagi. Unbeaten yani kuimaliza ni surprise. Timu itakayokuja kuifunga Yanga sio unaitarajia wewe na mimi. Yale mambo ya kusubiri leo Yanga wanafungwa, watu watachoka. Wakifanya hivyo nafikiri watapata na mapressure. Badala yake wao wakaangalie mpira, ikitokea Yanga kashinda ndio mpira, ikitokea Yanga kafungwa ndio mpira. Kuwa na hamu kubwa sana ya kuona Yanga wanaiondoa unbeaten. Saa zingine wanaifanya Yanga ndio endeleze unbeaten hiyo kwa sababu wenyewe wanaongoza juhudi zaidi. Kwa hiyo kifupi wao wangeangalia mpira na mpira huo, kwa hivyo hakuna timu inashinda milele. Hilo tunalijua. Kama nilivyokuambia mimi bado naendelea kusisitiza msimu huu hakuna unbeaten. Timu zote zitapoteza, lakini mimi siku zote nasema sijui atakayetoa unbeaten ya Yanga ni nani. Huenda ni timu ambayo tunai underestimate kama Ihefu vile. Huenda ni timu ambayo hatuoni inaweza kufanya kama Ruvu Shooting. Kwa hiyo mpira ndio uko hivyo, na kuenda kuangalia mpira unasubiri leo ndio mwisho wa unbeaten, kuangalia mwisho unaweza kujikuta unasubiri kila siku afu kachukia kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo vizuri kwenda kuangalia mpira, matokeo acha yatokee siku ndani ya dakika 90.
Wakati Yanga anashinda, matajiri wa Chamazi nao wanashinda, Simba anashinda. Vita ya kuwania ubingwa unaiona kwa ukubwa gani?
Vita ni nzuri, vita ni nzuri. Unaona Yanga wanakwenda vizuri na wana kocha ambaye kiukweli naona ameizoea ligi kuu Tanzania bara. Sababu ukiangalia mechi kabla ya hii ya Singida, Yanga walizidiwa sana. Walishindwa kucheza soka zuri na kikosi walikuwa wamebadilisha, wachezaji wengi Nabi aliwapumzisha. Amekuja kwenye mechi hii sasa hivi amefungua zile booster, wale wachezaji ambao walikuwa wamewapumzisha ndio wengi wameanza na wamefanya vizuri, kwa sababu unaona baada ya kutoka Mwanza pia wachezaji walipata mapumziko. Kwa fatiki waliotoka nao Tunisia ikawa imepungua, kwa hiyo wameweza kucheza vizuri sana. Na ukiangalia Simba, watu wanakuwa wanasema labda Simba timu yao sio nzuri, lakini ukiangalia ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lakini bado hawajawa na asilimia kubwa ya kuzitumia zile nafasi zao. Kama wataweza kuzitumia, and then tutakuja pale pale. Simba ni timu ambayo naamini kabisa itafanya vizuri. Azam safi, lakini mechi hizi mbili mimi hawajanivutia. Siwasemi wao, lakini waamuzi waliochezesha mechi zao zote wamewapa penalti mbili za magumashi. Sasa siwalaumu Azam kwa sababu Azam hawachezeshi mpira. Lakini ushindi waliopata zile penalti mbili za mbombo zote magumashi zile penalti. Tepsi ya kuangushwa wala nani yule Lianga hakuangushwa. Kwao waamuzi waliowapa zawadi akiwemo Eli Sasi ambaye ndo amekuwa akiendelea kutoa hizo zawadi. Niseme nakerwa sana na waamuzi wenye type hiyo Eli Sasi ambao wanatoa zawadi za bure. Lakini ukiangalia Azam kwa ujumla ni timu nzuri. Ukichukulia katika mechi zao wanazocheza unaona ni timu kabisa inacheza inakitafuta kitu, na inaona combination kati ya Kali Ongala na Agrey Morris inafanya vizuri, na mimi nafurahia kwa sababu hao ni wachezaji ambao hata ukiangalia kama ana uraia wa Uingereza, lakini mchezaji ambaye tumekuwa naye Sinza, amekulia pale, amecheza Abajaro, amecheza Yanga. Gray Morris umemwona ametoka Zanzibar, akacheza vizuri kwenye Azam, timu ya taifa na timu ya taifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ukiona wanafanya vizuri ni jambo zuri sana, lakini naona kuna vitu bado wanatakiwa na wenyewe kuongeza. Kwa sababu bahati nzuri timu yao ina watu wengi sana. Sasa moja ya best striker tunayo kwenye ligi kuu Tanzania bara ni Prince Mpumelelo Dube. Mpumelelo ni bonge ya striker. Ni striker ambayo Azam wanaweza kusema watapaswa kujivunia. Lakini bado wana mtu anaitwa Kola. Mimi Kola naweza nikasema kati ya mastriker napenda type yake anavyocheza. Nafikiri hajapata bahati ya kupata nafasi ya kutosha. Lakini striker ambayo hata kama Yanga au Simba wangehitaji kumpata mtu kama yeye, na angeweza kuwa msaada mkubwa sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ushindani mimi naamini utaendelea kuwa mkubwa. Nilikuwa nafikiri timu kama Singida Big Stars ndio tunaweza tukawaweka mwe. Lakini mimi kwa opinion yangu, maana kuna facts na opinion, kwenye opinion yangu mimi Singida Big Stars kwanza watupishi. Wawaache wale wababe watatu waendelee kupambana, labda mtu ambaye anaweza katishia mule ndani yake kidogo, namuona Namungo ni kati ya timu ambazo hata kiuchezaji unaona na wenyewe wanacheza kikubwa. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu na ugumu utaongezeka zaidi kwenye mzunguko wa pili, kwa sababu pale ndio unakuwa majibu ya kuteremka, kubaki, kuchukua ubingwa, kucheza kimataifa. Kwa hiyo kila timu inakuwa inajituma zaidi. Kwa hiyo ligi inaendelea kuwa ina mvuto na ni jambo la kujivunia kuwa na ligi ambayo ina ushindani namna hii.
Unasema Singida unamtoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombania ubingwa. Ni mnukuu Meki alisema kwamba unapocheza na timu kubwa hizi wachezaji wao wanakuja na matokeo, ndio inachagiza Timu ndogo kuonekana ama kushindwa kupata matokeo. Unaungana na kauli ya kocha Mecky Maxime, kocha mkuu wa Kagera Sugar?
Wachezaji wao wapi? Yani sijaelewa wachezaji wa hiyo timu.
Anasema ukicheza na timu kubwa kwa maana Yanga ama Simba, wachezaji wa timu hizo kubwa wanakuja na matokeo yao, wanakuja na marefa wao, ndio inachangia timu ndogo kupata ushindi kwenye timu kubwa inakuwa ni ngumu sana.
Siungani na Meki kwa sababu hata yeye mwenyewe amecheza na Yanga, amepata penalty, timu yake imeshindwa kufunga, wamepata nafasi nyingi, wameshindwa kufunga. Sasa inawezekana kwenye mechi yake na Yanga huenda wachezaji wake wa Kagera ndio walikwenda na matokeo, hawakutaka kuifunga Yanga labda. Lakini kusema hivyo mimi naona sio sawa sawa, na wakati mwingine kwa makocha wanatakiwa kuwa fair. Ikitokea timu yako imepoteza mchezo, basi ukubali kwamba ulizidiwa. Tunasema wao walizidi Yanga, walitengeneza nafasi nyingi zaidi ya Yanga, lakini walishindwa kufunga. Kuna refa gani aliwaonea pale? Walijionea wao wenyewe na walishindwa hata kufunga penalty wakapata sare. Kwa hiyo tatizo kubwa lilikuwa la Kagera. Kwa hiyo sidhani, mimi naona ukiangalia wachezaji wa Yanga ni wachezaji maarufu, wachezaji wakubwa, lakini wanapambana. Hali kadhalika wachezaji wa Simba maarufu, wanafahamika, lakini bado wanapambana. Na wakati mwingine wachezaji wa hizi timu mbili kubwa huenda wanapambana kuliko hata wachezaji wa hizo timu ndogo. Nafikiri vizuri kuwajengea wachezaji wako ile hali ya upambanaji kuliko kuwatengenezea ile hali ya malalamiko sana.
Sawa, imekuwa ni wiki ya matukio sana kwa upande wa klabu ya Simba Sports. Wamezungumza mengi, wametoa shombo lao kubwa sana. Unachokiona Simba ni sawa wanachokiona mashabiki wengine wa hiyo timu?
Kipi hicho?
Wachezaji hawafai kucheza Simba, uongozi ufanye usajili.